Tukiwa tunaendelea kuongea na watu mbalimbali kuhusu sherehe hii ya Christmas. Tunataka tujue Christmas wanaifahamu vipi. Na nipo na baba kijana hapa, atatuelezea naye Christmas basi unaifahamu vipi. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema ise, mambo anasema.
Nashukuru Mungu.
Christmas wewe unaifahamu vipi?
Christmas ni kuzaliwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kuipokea sikukuu ya Christmas. Na tuko vizuri, tumeshajiandaa, tuko katika maandalizi mazuri. Tumeweka vitu vizuri, watoto wamepata mahitaji yao muhimu na chakula kiko vizuri.
Vipi kuhusiana na wewe unavyoifahamu Christmas kwamba lazima watu wavae wapendeze au?
Ya, kwa sababu ni sikukuu na wote tunaenda kusherekea. Nafikiri kupendeza ni jambo la muhimu sana. Ukiwa smart hata akili yako kidogo na
Lakini sio wewe tu unamkumbuka na mama, baba na watoto pia wapendeze.
kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Kwa hiyo unapoipokea Christmas unajiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu. Kwa kama unampokea Bwana Yesu it means kwamba unapokea kitu kipya, na kama unapokea kitu kipya maana yake unapata ile ufunuo, hata ile revelation yako inakuwa inabadilika, kila kitu inakuwa yani unaanza upya, yani hata kama ulikuwa na matatizo hapa na pale unapunguza.
Kumbe tafsiri yake kwamba sio tu kula na kunywa bali pia umkumbuke Mwenyezi Mungu siku hiyo.
Kumkumbuka Mwenyezi Mungu pia, kama ulikuwa uende ibadani, unaenda unatubu, unafanya repent pale, mambo yanaendelea.
Yeah. Kumbe basi Christmas sio kula na kunywa, lazima pia ufanye repent kama ulivyosema kwamba urudie tena, umrudie Mwenyezi Mungu uweze kumwomba msamaha yale ambayo umefanya ili usije ukavuka mwaka na makorokoro mengi aisee. Mimi ni Jackson Wilson, basi endelea kuambatana pamoja nasi.